Kwa majina mimi naitwa Oscar Alois Msenga, ni quality officer katika maabara ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba majibu yanayotoka katika maabara hii yanakuwa yako vizuri ili yaweze kumfikia mteja wetu katika kupata huduma ya matibabu sahihi. Kwa hiyo kama quality officer nina majukumu makubwa kuangalia kwamba maabara inatoa majibu sahihi ili mteja wetu aweze kupata vipimo pamoja na majibu sahihi kwa ajili ya kupata dawa. Lakini kama afisa ubora pia natakiwa kuhakikisha kwamba maabara hii inakidhi vigezo na masharti ambayo yamewekwa na Accreditation Board. Accreditation Board ni nini? Ni bodi ambazo zinasimamia ubora wa maabara nchini, na bodi hizi zipo kwa mujibu wa sheria na zinasimamia utendaji kazi wa maabara zote nchini, tukiongozwa na taasisi Wizara ya Afya ambayo inaitwa Bodi ya Maabara nchini Tanzania, ikisimamiwa na msajili wa maabara ambayo yuko kwa mujibu wa sheria chini ya Wizara ya Afya. Lakini sambamba na hiyo, maabara hii toka imefunguliwa ina muda mrefu kidogo, takriban kuanzia miaka 2002 huko mpaka sasa ni miaka mingi. Lakini kwa sasa hivi maabara hii ina implement quality management system. Quality management system ni ubora ambao unasimamiwa na bodi za maabara. Bodi hii zipo bodi mbalimbali. Kuna bodi inaitwa KENAS ambayo iko Kenya, lakini kuna bodi pia ambayo inasimamia ubora wa maabara inaitwa SADCA, hii iko Botswana. Bodi hizi zimepewa mamlaka na Shirika la Afya Duniani kuhakikisha kwamba maabara zote nchini au Afrika zinapata ithibati ya kimataifa. Kwa hiyo maabara yetu ya rufaa ya mkoa wa Singida inapita kwenye mchakato huu wa ithibati ya kimataifa. Na miaka ya nyuma huko ile tarehe 19 mwaka Februari mwaka elfu mbili na ilikuwa ni 2020, maabara hii ipate ithibati ya kimataifa. Ina maana ilikidhi vigezo vyote vya utoaji ubora wa vipimo vyake vya kimataifa. Inamaanisha kwamba vipimo ambavyo utafanyiwa katika maabara hii ya rufaa ya mkoa wa Singida, ukaenda Mwanza, majibu ambayo umeyapata hapa Singida ndio majibu haya ambayo utategemea kuyapata kwenye maabara ya mkoa wa rufaa ya Mwanza. Halikadhalika ukitoka hapa ukaenda Kenya, majibu ambayo umeyapata hapa leo Singida katika maabara yetu hii ya rufaa ya mkoa wa Singida, majibu haya yote tunategemea uyapate ukienda katika maabara iliyopo Kenya. Kwa hiyo tunakidhi vigezo vya Umoja wa Kimataifa, Shirika la Afya Duniani. Ndio maana tunasimamiwa na hii bodi hizi ambazo zinasimamia ubora. Sasa miaka ya nyuma, kama nilivyosema hapo awali kwamba maabara hii iliweza kufanikiwa kupata ithibati ya kimataifa kama unaweza kuona hapa. Hii ni certificate ambayo maabara hii iliweza kupatiwa kwa kukidhi vigezo vya kimataifa. Hii inaitwa ithibati ya kimataifa. Ilitolewa tarehe 19 Februari 2020 mwaka 2020. Sasa hii ni ISO 15189 ya mwaka 2012. Lakini kwa sasa tumedevelop, kuna version mpya ya ISO ambayo ni 15189 ya mwaka 2022 ambayo sasa hivi tunatakiwa kufanya reassessment. Kwa hiyo maabara hii sasa hivi iko kwenye mchakato wa kutafuta ithibati ya kimataifa kwa kutumia ISO mpya ya mwaka 2022. Lakini mimi kama afisa ubora, ukiachilia mbali kazi hizi ambazo nazifanya za kusimamia ubora katika maabara hii, pia tumekuwa tukifanya advisory service. Advisory service ni utoaji wa huduma kwa kuwasikiliza wateja. Wateja wetu ambao wanatumia maabara hii. Wateja wetu ni akina nani? Wateja wetu ni wanaweza kawa ni lab staff, nurses, clinicians, wagonjwa na idara nyingine ambazo zinatumia maabara hii kwa ajili ya kupata vipimo mbalimbali au huduma yetu. Lakini Tumekuwa tukikutana na watumiaji wa huduma yetu hii kwa utaratibu wa maabara yetu hii, tumekuwa tukifanya mara moja kwa mwaka. Tunakutana na wateja wetu, tunaongea nao, tunawapa huduma ambayo tunaitoa katika maabara yetu, then tunasikiliza ushauri wanaotupatia kwamba wapi tuboreshe, wapi tumekwama, tunafanyia kazi mapendekezo wanaotupatia kwa ajili ya kuboresha huduma. Mathalan, ili tuweze kupata majibu ambayo ni sahihi, tunategemea tupate pia sampuli ambayo ni sahihi. Waingereza wanasema garbage in, garbage out. Sasa ili tuweze kutoa majibu sahihi, ni lazima tupate sampuli ambayo imetolewa kwa usahihi. Kwa hiyo tunazingatia ubora. Tunaposema tunazingatia ubora, kwa hiyo sampuli ambazo tunazipokea kutoka mawodini au kutoka kwa wateja wetu, tunatakiwa kuhakikisha kwamba sampuli ziko kwenye ubora wa hali ya juu ili tuweze kutoa majibu ambayo ni sahihi. Mathalan, sampuli zinazotoka wodini zikishatolewa wodini zinatakiwa zisafirishwe kwenye cooler boxes, na huu utaratibu upo na unafanyika. Tunapongeza uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Singida kwa kutuwezesha kupata zile cooler boxes za kusafirishia sampuli kutoka wodini kuja maabara kwa ajili ya kumaintain suitability ya sample. Lakini pia kwa wateja wetu wa nje kumekuwa na sehemu mbili za kuweza kukusanyia sampuli. Zipo sampuli ambazo zinakusanyiwa hapa hapa maabara, idara ya reception and phlebotomy, lakini kuna sampuli nyingine zinakusanyiwa kwenye maabara ndogo kule EMD. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba suitability ya sampuli ni ya hali ya juu. Sasa basi, katika kuyafuatilia hayo yote katika utendaji wetu wa kazi, ili tuweze kufanya majibu ya kutoa majibu ambayo ni sahihi, wagonjwa wapate matibabu sahihi, wataalamu wetu pia tunahakikisha kwamba tunawafanyia competencies, kuhakikisha kwamba wako competent na wataalamu hapa ndani wako competent katika kuhakikisha wanatoa majibu sahihi. Lakini pia tunazingatia muda wa utoaji wa majibu, tunasema TAT. Majibu sisi ili yaweze kutolewa, hii TAT yetu tunaanza kuhesabu kuanzia sampuli imetolewa mpaka pale majibu yanapokuja kutolewa na kuruhusiwa uende kwa daktari. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale, kumekuwa na malalamiko ya wateja kwamba majibu yanachelewa, nimekuja saa 2, majibu mpaka saa 8 hayajatolewa. Kumbe wagonjwa wetu, wateja wetu wanashindwa kuelewa kwamba tunaposema muda wa kusubiria majibu, wanashindwa kuelewa muda wa kusubiria majibu ni upi. Sasa leo napata nafasi hii kuwaambia kwamba muda ambao sisi tumeweka kwa ajili ya kusubiria majibu ni kuanzia pale sampuli inapoweza kutolewa mpaka pale majibu yanapoweza kuja kutolewa na kuruhusiwa kwenda kwa daktari. Hiyo ndio definition ya TAT. Lakini sisi kama wataalamu wa maabara, zipo activities mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Activity hizo ni pamoja na kuwashauri madaktari juu ya vipimo gani ambavyo tunaweza tukavitoa kwa wagonjwa. Tumekuwa tukitoa ushauri, lakini pia tumekuwa tukishauri katika interpretation ya majibu, tafsiri ya majibu ambayo sisi tumekuwa tukiyatoa. Lakini pia tunaweza kufanya consultation kwa njia ya simu kwa kuwasiliana na daktari juu ya kipimo fulani kutokana na umuhimu na tatizo la mgonjwa. Hiyo ndio pia tunalifanya, na tumekuwa tukiwasiliana na madaktari katika kuhakikisha kwamba tunamsaidia mgonjwa aweze kupata majibu sahihi. Lakini pia ni aina gani ya sampuli ichukuliwe ili tuweze kupata majibu sahihi katika matibabu sahihi. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa kuwasiliana na madaktari na kushauriana nao katika kutekeleza majukumu yetu. So far maabara hii ina wataalamu wa kutosha, ina vipimo vingi vya kutosha. Tunatoa vipimo zaidi ya vipimo 88. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, kwa wateja wetu kwamba tuitumie maabara yetu. Maabara hii ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida ina wataalamu wa kutosha, ina vipimo mbalimbali, siwezi kuitaja kwa majina hapa kwa sababu viko vingi. Lakini pia mashine zetu, tuna mashine za kisasa, na katika kuzingatia ubora wa majibu ambayo tunayatoa, mashine zetu zinafanyiwa service mara kwa mara kutokana na ratiba iliyopangwa, maintenance schedule. Lakini pia mashine zetu za humu ndani zinafanyiwa maintenance, iwe ni daily, weekly au monthly, kuhakikisha kwamba majibu Yanayotoka kwenye mashine zetu yanatoka majibu sahihi. Lakini pia tunazingatia kwamba kabla ya kutoa majibu au kufanya test ya yoyote kwa mgonjwa yoyote, lazima tuperform IQC. Hiyo yote tunazingatia ubora. Kwa kabla ya kuanza kupima sampuli za wagonjwa, sisi kama wataalamu wa maabara ndani ya maabara yetu lazima tufanye control. Control hizi zinasaidia kuitafsiri mashine yako kwamba iko vizuri, lakini pia mpimaji anayepima kama yuko vizuri na njia anayoitumia kupimia vipimo vyako kama iko sahihi. Kwa hizi IQC control zinatusaidia sisi kupata tafsiri kwamba majibu ambayo yanatoka siku hiyo yatakuwa sahihi, nayo tumekuwa tukiyafanya on daily basis katika shughuli zetu za kila siku. Kwa niwaalike sasa watumiaji wa maabara hii, wananchi wa mkoa wa Singida na mikoa jirani, kwamba maabara hii ya hospitali ya mkoa wa Singida iko vizuri, iko vizuri sana, kwa sababu majibu tunayotoa ni majibu sahihi, tunatoa majibu kwa wakati. Kwa hiyo tutumie maabara hii katika